Livingstone nakuletea tena ujumbe wa neno la Mungu ambao unatuongoza katika siku 7 za maombi ya kufunga ili kuendea malango ya mwezi wa 8. Namba 8 katika Biblia ina mafunuo ya kumaanisha kwamba it is a new beginning, ni mwanzo mpya. Na katika 8 kuna sifuri mbili, ni muunganiko wa sifuri mbili, sifuri ya juu na sifuri ya chini. Maana yake unaanza zero tena, unaanza mzunguko mpya. Lakini namba 8 ni namba inayofuata baada ya namba ya ukamilifu ambayo ni namba 7. Namba 7 ni namba ya utimilifu, na Mungu alihitimisha mambo yake yote ndani ya siku 7. Kwa hiyo unapoanza 8 unaanza moja tena, ama unaanza kitu kingine. Kwa hiyo huu mwezi wa 8 ni mwezi ambao ni mwanzo mpya, mahali papya tunaanza kwenda kufanya tathmini. Tumekata sehemu ya kwanza ya mwaka 2023, tunaelekea kuhitimisha, tunaenda miezi 4 ya mwisho. Kwa hiyo ni mahali pazuri pa kujitathmini, ni mahali pazuri pa kujiwekea misingi mipya, mikakati ya kuweza kufeed magepu yaliyojitokeza kwa miezi yote 7 iliyoisha. Kwa hiyo sisi kama waombaji katika ushirika wetu wa Engare Nairobi tutakuwa na maombi ya siku 7 ya kufunga na kuomba, na tutajikita kwenye kuombea nafsi, nafsi za watu zipate kufunguliwa. Nafsi ni nini? Nafsi ni kiunganishi, nafsi ni mkalmani, nafsi ni mahali panapozalishwa mawazo, panapozalishwa fikra, panapozalishwa akili na fahamu, ili kusaidia connection kati ya roho na mwili. Kwa nafsi iko katikati, inatafsiri mambo ya rohoni, inatafsiri ndoto, inatafsiri neno la Mungu, alafu ambalo linakuja linapita kwenye roho, linakuja kwa njia ya Roho Mtakatifu, alafu linauambia mwili unahitajika kutendea kazi kwa sura hii. Kwa mfano, tunafunga, tunaomba siku 7, ni kwa sababu Roho wa Mungu amesema na nafsi zetu zikapambanua kwamba ni sahihi kufunga kwa sababu ni mwanzo mpya, kwa sababu ni tarehe za kwanza za mwezi. Hayo tunayapata kutoka kwenye nafsi. Kwa hiyo nafsi inauambia mwili sasa, Roho asema funga, usile kitu, ili wazo la Roho lipate kutendewa kazi. Kwa hiyo nafsi ni kitu cha muhimu sana, na Ibilisi huwa anadili na nafsi za watu. Nafsi ina tabia ya kuzimia. Kitabu cha Zaburi mlango wa 107 mstari wa 4 na wa 5, maandiko anasema hivi: walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Nafsi ya wana wa Israeli imezimia ndani mwao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya kutangatanga, kwa sababu ya kukosa mwelekeo. Hii ni kumaanisha kwamba mwanadamu anapokuwa njia panda, anapokuwa mahali ambapo hajui afanye nini, mwanadamu anapokuwa na njaa hana uhakika wa kula. Mwanadamu anapokuwa kwenye mapito kama hayo, nafsi yake inazimia. Kuzimia ni nini? Is a brief unconsciousness caused by insufficient supply of blood into brain. Yaani kuzimia ni kupoteza kumbukumbu ama kupoteza fahamu kwa muda fulani kunakosababishwa na moyo kushindwa kufikisha damu kwenye ubongo. Kwa hiyo mtu anapopata changamoto, ile changamoto ina attack moyo. Moyo unapokuwa attacked, unashindwa kufunction, kufanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo unaweza ukapeleka damu nyingi au ukapeleka damu chini ya kiwango, ambayo inamaanisha ni kupanda ama kushuka kwa pressure. Alafu ile inapopeleka chini ya kiwango, mtu anaanguka, anazimia.
Ni nini kimesababisha akaanguka akazimia? Pengine taarifa mbaya, pengine kukata tamaa kwa njia panda, mahusiano yanaweza kuzimisha nafsi, taarifa ngumu za madeni, taarifa ngumu za kufilisiwa, taarifa ngumu za kuachwa, zinaweza kuathiri mzunguko wa damu. Na ule mzunguko wa damu unapokuwa umeathiriwa, unashindwa kufikisha damu kwenye maeneo yote ya mwili jinsi ipasavyo, then mtu anazimia. Kwa hiyo akizimia sasa, nafsi kinachokuwa damu itakuwa inaendelea kuzunguka kwenye mwili kama kawaida. Roho ya yule mtu ipo, maana yake hajakata roho, lakini nafsi imesizi. Mahali panapozalishwa akili, panapozalishwa fahamu, panapozalishwa kumbukumbu, panapozalishwa maamuzi, panapozalishwa hisia, pamekufa. Kwa hiyo ukimfinya hasikii, ukimpiga hasikii, ukimsemesha hajibu. Nafsi imezimia. Nafsi imezimwa na nini? Na hayo mambo niliyokutajia. Kwa nafsi, ikiwa nafsi inazimia, tunahitaji kuomba. Sasa nafsi kuzimia kuna mambo mawili. Inaweza kuzimia katika mwili au ikazimia katika roho. Yaani ukakuta mtu yuko sawa lakini amekata tamaa, hataki kwenda kazini, anataka kuacha kazi, anataka kujiua, haoni umuhimu wa kuoga, haoni umuhimu wa kuvaa tena vizuri, haoni umuhimu hata wa kusalimia mtu, haoni umuhimu wa kuitwa mke au mume, kwa sababu nafsi imezimia. Kwa nafsi ikiwa imezimia, yule mtu hawezi kuact kama kawaida. Anajisikia tu kulala, saa nyingine anajisikia tu kukaa nyumbani, saa nyingine anajisikia tu kunywa pombe, anajisikia tu kufanya vitu vya ajabu. Hizo ni dalili ya kwamba nafsi ya huyu mtu imezimia. Anazira, anasema sitaki kuolewa, sitaki kuoa, mambo kama hayo. Hizo ni dalili ya kwamba nafsi ya huyo mhusika imezimia. Sasa ili tuweze kuendelea, nafsi zilizozimia zinatakiwa ziamshwe. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na maombi ili nafsi yako kama imezimia iamshwe. Jambo la pili ambalo linaishambulia nafsi ni swala la nafsi kuinama. Nafsi inainama. Maana yake nafsi inatakiwa iwe na flow. Nafsi ya mtu inatakiwa iwe imeinuka. Nafsi ya mtu kuinuka maana yake ni kuwa active, Ni kuwa katika nguvu, katika utayari. Nafsi kuinama maana yake ni kama sitaki kuendelea tena, siko tayari tena, siendelee na safari. Ndo nafsi kuinama. Biblia inasema katika Zaburi mlango wa 42 mstari wa 5 mpaka wa 6, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Nafsi yangu imeinama ndani yangu. Kwa hiyo nitakukumbukwa Nitakukumbuka toka nchi ya Yordan na Mahermoni na toka kilima cha Mizari. Daudi aliamua kusema na nafsi yake. Sasa mtu anaweza kusema na nafsi yake kwa kuchagua position mbili za kukaa ili aseme. Yaani wewe unaweza ukaamua kukaa kwenye mwili kusemesha nafsi au kukaa kwenye roho kusemesha nafsi. Usisahau kwamba wewe ni mwili, nafsi na roho. Sasa nafsi haiwezi kuongea kwa sababu kazi ya nafsi ni kupambanua mambo yanayokuja, maelekezo yanayotolewa na roho ili mwili uyatende kazi, na maelekezo yanayotolewa na mwili ili roho iyatende kazi. Sasa Daudi alisimama kwenye nafasi ya roho, akaanza kuiongelesha nafsi yake, akaanza kuiambia, mbona nafsi yangu imeinama? Inuka tuendelee. Mbona nafsi yangu unakata tamaa? Simama tuendelee. Mbona nafsi yangu haunishauri? Nafsi yangu mbona kumepoteza kumbukumbu? Nafsi yangu mbona hauko tayari tena kutoa maelekezo, kutoa mawazo? Na nafsi yangu inuka. Na wewe kadhalika unaweza kuiambia nafsi yako iinuke pale ambapo unajiona umeinama, pale ambapo unajiona umechoka. Jambo la tatu, nafsi ya mtu inaweza kutolewa kuwa usajili wa mtu kuwa mtumwa. Nafsi ya mtu inaweza kutolewa kama usajili wa mtu kuwa mtumwa, yani anasajiliwa kuwa mtumwa kupitia nafsi yake. Kitabu cha Warumi mlango wa 6 mstari wa 16, maandiko anasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwa kwamba ni utumishi Wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Paulo anasema ya kwamba mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii. Yaani unaweza kuitoa nafsi yako kuwa mtumwa wa mtu. Kama unampenda mtu kupita kiasi, we ni mtumwa wa huyo unayempenda. Kama unamwogopa mtu bila sababu ya msingi kupita kiasi, we ni mtumwa wa mtu unayemwogopa. Kama umemtegemea mwanadamu kuliko kumtegemea Mungu, wewe ni mtumwa yule unamtegemea. Anaimiliki nafsi yako. Akiongea tu unashtuka mpaka unataka kuchanganyikiwa. Akisema sitaki uende mahali, unaacha kila kitu. Nafsi yako inamilikiwa na huyo mtu. Nafsi ya mtu inaweza kumilikiwa kama mtumwa kwa njia ya upendo. Mahali unapopenda sana, nafsi yako imetekwa hapo mahali, na wewe ni mtumwa wa huyo mtu ambaye ameteka nafsi yako.
Hope Livingstone, Tumaini.